Mke wangu ananisaliti.
Wewe umejuaje hili?
Kuna mabadiliko makubwa nayaona. Kuna kijitabia amekianzisha cha kutokuwa na hamu na mimi. Kila nikiwa nataka unyumba, amekuwa na sababu nyingi sana.
Uamuzi wako ni sawa, maana jibu la mjinga ukimya. Penzi lako likuwa dawa, rohoni mwangu umeshanigima. Oh, najitahidi nisichachame, lakini bado mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa, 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 eti kukaa kimya sikupigi.
Nitakusaidia kumtafuta ili uweze kurejesha amani yako. Katika kitu kinaniumiza nikikuona wewe ukiwa hauna furaha. Hivi unafikiri mimi napenda kumuona mwanamke wangu ambaye ninampenda kwa moyo wangu wote akimwaga machozi yake eti kwa sababu ya mwanaume mwingine? Machozi unayodondosha yana thamani kubwa sana, mke wangu.
Naelewa Rio, lakini
Rio? Nani Rio? Mimi ndo Rio? Romina, umeuvunja moyo wangu. Katika kuta za nyumba yangu unadiliki kulitaja jina la mwanaume mwingine. Unadiliki kumwaga machozi yako kwa sababu ya mwanaume mwingine na bado unaona haitoshi. Unaniita mimi Rio.
Samahani, nimeteleza. Ila haimaanishi kwamba mimi nalia kwa sababu ya mwanaume mwingine. Machozi yangu yanamwagika kwa sababu nilipoteza kitu kikubwa sana katika maisha yangu.
Kitu kikubwa sio? Ni kitu gani hiko?
Nilipata ujauzito wake. Nilikuwa ni mwenye furaha sana. Na hata nilipomwambia Rio alifurahi pia. Nilitarajia kwamba nitakuwa na familia yenye amani, upendo na kila kitu. Lakini kwa wazazi wangu ilikuwa ni tofauti.
Ilikuwaje?
Shika hizi dawa. Na inabidi unywe sasa hivi. Shika.
Baba, nasikia sauti ya mtoto mdogo asiyekuwa na hatia ikilalamika, usiniue, usiniue. Nafsi yangu inajiuliza, Kama mama hakuweza kutoa mimba yangu, kwa nini mnataka mimi nimuue mtoto wangu kwa mikono yangu mwenyewe?
We koma wewe. Tena ukome mara moja wewe. Umenielewa eh? Jua unaongea na nani? Sawa eh? Hapa uko na wazazi wako. Wewe kwa akili yako chapuchapu uende ukajifananishe na mimi kwa upuzi uliobeba hapo.
Alinilazimisha ninywe zile dawa. Nilijitahidi sana kumuomba asifanye vile. Nilijitahidi kutetea uhai wa mtoto wangu, ila sikuwa na nguvu. Siwezi kusahau usiku ule.
Tuna muda mchache sana. Ningependa.
Ma, asante kwa kujali kuhusu mimi, ila siku nyingine kabla hujaniadhibu huwa unachunguza kwanza, utakuja kuniua.
Kila moyo una siri, kila tabasamu maumivu. Tunacheka mbele za watu, ila ndani maumivu. Niliamini upendo ushinda vyote, nikasahau kuwa moyo dhaifu. Chozi moyo, chozi macho latiririka, chozi moyo, chozi macho languka. Nisingependa kwa nguvu hivi, lakini moyo haulizwi. Unapopenda unapenda tu, na huo ndo ukweli wa mapenzi.
Natoka sasa hivi. Leo sirudi na kesha.
Nilijua leo tutakuwa wote.
Sijafanya kazi kutwa nzima.
Sawa. Mungu akusimamie. Asante kwa chakula mume wangu.
Karibu.
Thanks.
Bibi anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, Mungu anamlinda
kila wakati. Siku yako imeishaje? Riko, mke wangu ananisaliti.
Wewe umejuaje hili?
Kuna mabadiliko makubwa nayaona. Kuna kijitabia amekianzisha cha kutokuwa na hamu na mimi. Kila nikiwa nataka unyumba, amekuwa na sababu nyingi sana. Ninachojua mwanamke anapokaribia kuingia kwenye siku zake, anakuwa na hamu sana ya kufanya tendo la ndoa. Je, anafanya na nani ikiwa hanipi muda wake? Hani, Siku yangu ya leo itaishia hapa pamoja na wewe. Hani, nimemisi sana penzi lako.
Najua, lakini leo nimeanza period.
Fifi, ina maana kwa mwezi unaingia mara mbili?
He. Kwani kuna shida gani mume wangu? Mzunguko utakuwa umebadilika, hata mimi mwenyewe nashangaa.
Nakupenda sana mke wangu.
Mimi pia hiyo. Vumilia tu kwa sababu ni siku 4 tu nitakuwa nimemaliza. Vumilia kipenzi. Sawa. Tunakusaidia.
Sawa, hakuna shida.
Sasa Bladi, yani kwa hiyo hiyo ndo sababu ya wewe kuona mkeo anakusaliti. Ha? Bana, jiamini kaka.
Na wajua wanawake, unajua mwanaume swala la kuchiti anachiti tu, na bado anaendelea kuwa na upendo na mke wake. Lakini mwanamke akichiti anaondoka na upendo wote. Nahisi ameanzisha mahusiano ya siri na mtu mwingine.
Sidhani, kwa sababu kwa ninavyomjua Fifi, sidhani kama anaweza kukufanyia hivyo.
Sisi ni binadamu, tunabadilika kwa haraka sana.
Nitajaribu kutega mitego yangu alafu tuone itakuwaje. Tamjua tu mwizi ni nani. Lakini sidhani kama Shem Fifi anaweza kufanya hivyo.
Rico, nitakaye mbaini anapita kwenye kiota changu atakuwa hana bahati.
Ifute bwana.
Na app nyingi sana za kuhifadhi, kwa hiyo haina shida, nitahifadhi.
Kumekucha, amka. Baby, amka, amka, amka. Mimi naenda kazini. Tayari nimeshakuandalia chai. Ubaki salama. Ubaki salama.
Kazi njema.
Asante. Uamke unywe. Bye.
Ifute bwana.
Na app nyingi sana za kuhifadhi, kwa hiyo haina shida, nitahifadhi.
Kila moyo una siri, kila tabasamu maumivu. Tunacheka mbele za watu, ila ndani maumivu. Niliamini upendo ushinda vyote, nikasahau kuwa moyo dhaifu. Chozi moyo, chozi macho latiririka, chozi moyo, chozi macho laanguka. Nisingependa kwa nguvu hivi, lakini moyo haulizwi. Unapopenda unapenda tu, na huo ndo ukweli wa mapenzi. Subira ndo uponza mwili, hisia ndo utesa akili. Unampenda hakupendi, mapenzi hisabati. Subira ndo uponza mwili, hisia ndo utesa akili. Unampenda hakupendi, mapenzi hisabati. Langu jazi mezamia, wangu mkwezi amenikimbia. Ah, hisia, hisia, anakuchiti bado upo naye. Hisia, hisia, anakupiga bado upo naye. Hisia, hisia,